Zikiwa zimesalia tu siku 11 kabla ya uchaguzi mkuu, wanasiasa wako kwenye harakati za mwisho za kuwarai wapiga kura kuwachagua. Naibu Rais William Ruto alikiongoza kikosi cha Kenya Kwanza kwenye misururu ya kampeni ya kuwashawishi wapiga kura katika kaunti za Meru, Embu na Tharaka Nithi. Ruto aliwahimiza Wakenya kuwachagua viongozi watakaowasaidia kutatua masuala yanayowakabili miaka 55 baada ya taifa hili kupata uhuru.
Tarehe 9 mwezi wa 8, ile manifesto tumepanga, tumesema ajenda yetu number 1, tunapunguza gharama ya maisha kwa kusaidia mkulima, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze mbolea kutoka 7,000 mpaka shilingi 2,000, tuzalishe chakula ya kutosha ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya.
Ruto alisema muungano wa Kenya Kwanza una mpango mahususi utakaosaidia kubuni ajira kwa vijana.
Sisi tumesema tunaweka hazina maalum ili tuinue kila Mkenya kutoka chini tuende juu tukiwa pamoja. Kutoka bottom.
Viongozi walioandamana naye walitoa wito kwa wapiga kura kumchagua mwaniaji urais wa mrengo wao, wakidai kuwa na ajenda inayowafaa Wakenya.
Twende kwa debe, tuchague rais ambaye amelala njaa, ambaye amepitia shida zile wananchi wa kawaida wanapitia, ambaye ametembea bila viatu, ambaye anaelewa shida ya Mkenya, na huyu si mwingine ni William Samoei.
Hapa Tharaka tumeamua kura ni ya William Samoei.
We are 75,000 registered voters. Tunakupea 70,000. Hii tano ni vile watu watakosa, wengine wamekufa.
Khalid Abdullahi, Darubini.